I don't want to hear anything. Sharon, I want Shiba.
Excuse me, unadhani, okay, unadhani mimi niko na Shiba?
Where is okay, where is Shiba?
I broke up with you because I don't want your shit. I deleted your account because I don't want anything to do with you. Unadhani niko na Shiba? Shiba of all people.
Tumeshingi tu poa until time walikuwa wanaanza kugombezana na chali yake about dem anaitwa Sharon.
Mi niliona mguu ya mtu ya dem exactly, dem melanin, yani una get venye mguu ya Shiba ilikuwa inakaa.
Ni nini nimekufanyia Yuzzy?
Sit down tu. Usiwe na nini, usi nini.
Niambie Shiba ako wapi Yuzzy? Mimi nataka Shiba.
I know, I know. I know umekasirika.
Yuzzy, mimi nataka Shiba.
Lakini usikasirike. I know umekasirika, lakini have a seat, please.
Hakuna cha kuhave seat tano.
Usi nini, please, please.
Cheki Yuzzy, nipe Shiba manze. Cheki, unaweza kani do unataka.
But this photo has the location.
Is the mic is
Mbona ukatae?
Yeah, by there I can even see the location.
Sijakataa.
It's around Kiambu Road.
Hii picha ni mimi. Sino. Mimi nakaa hapo Allsops.
Because hapa hivi sinaona hapa hivi location, sinaona ni Kiambu Road.
Yeah, naona location, but the point is this is me.
Eh.
But this guy Mike, sijui unamuita Mike, I don't know that Mike.
So unamaanisha aje huyu si wewe mlipiga na yeye?
This might be a Photoshop.
Victor hapa nakwambia ndani ya Pasta Show, Pasta Show, PASTA, au sio? Sijui kama huja subscribe, sijui unangoja nini. Hii ndio number one online channel ambapo you learn, you love, kama hujaenda shule hapo utajifunza mambo mingi, utacheka na utafurahia tu interviews tu nini. Yaani ndio the number one show, Pasta Show. Subscribe alafu usikose kuweka kufinya kale ka notification pele. Finya, finya, finya. Kama hukuwahi kuwa timekeeper shule, hapo hii ndio chance ya kufinya kakengele yako. Pasta Show, au sio? Asante sana, ni Victor.
Back with me I have the guy we are waiting for. Amefika. By the way, thank you first of all for coming haraka.
You're welcome.
Oh, what's your name?
My name is Akenga.
Akenga. Eh?
Yeah.
So you can introduce yourself to her.
Yuzzy.
You're used, yeah?
That is my name.
So, guys, we are continuing with this difficult story, the triple S story. Steve, Shiba, Sharon. Where is Shiba? That's our main point. That's our main focus for now. We want to know the truth. Ukweli iko wapi? Nani anaongea ukweli? But we know Shiba is anakuja kuonekana very soon. And we know wherever she is, we are praying she is safe and of sound. Guys, we have a person here. She has told us the story that Sharon gave us yesterday was true. Yuzzy knows where Sharon is, where Shiba is, sorry. Na akona everything, evidence yote ako nayo. So, tuambie, unaitwa nani?
As I said, naitwa Akenga.
Unaitwa Kenga.
Yeah.
Oh, so umeni text na umenitafuta. Umeniambia kuna story yenye unajua yenye hatujui sisi. Hebu tuambie ni story gani?
Ni story about the disappearance of Shiba. Yeah.
How do you know Shiba?
Shiba ni mtu she's from Uganda and I was also born in Uganda, but we came to Kenya while we were young.
Oh, when you are young, nyinyi wote wawili.
Yeah.
Haya, hebu tuelezee bila kupoteza wakati. Umetuambia uko na the full evidence that Yuzzy is the person responsible for the Shiba's disappearance. Ni gani hii yenye uko nayo?
I have everything. I have everything that can show Yuzzy is the one who is responsible and he lies with Sharon.
Okay, ako responsible aje?
Okay, first of all, you see mahali Shiba anaishi, Yuzzy hakuwa anajua according to the text that I have, the screenshots. Alafu Sharon is the one who went to Exactly.
Uko na screenshot za nini?
Hizo screenshots za text za Yuzzy akiconverse.
Na nani?
Akiconverse na his friend. His very good friend, yeah.
Friend yake anaitwa aje?
Anaitwa Mike.
Mike. Do you know Mike?
Mike, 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 no.
You don't know your friend by the name Mike?
Don't know Mike.
What's the other name of Mike?
Are you sure you don't know Mike?
I don't know Mike.
Hujui Mike?
Sijui Mike.
Haya, go on with the conversation.
Okay, as I was saying, niko na screenshots za hizo texts showing how it all went down. Everything from A to Z, how everything happened. Now, this one day, Sharon texted Yuzzy to tell him to go to take Shiba. But because Yuzzy didn't know the place, Sharon decided to go.
So wakatuma Sharon.
Yeah, exactly.
Aha.
Sharon took a Benz kutoka kwake.
Okay, naomba juu ya kamera nini weke simu hivi chini. Aha.
Sharon took a Benz Kutoka kwake. Venye alifika Allsops, she took a Nissan Sunny from there, akaenda mpaka mahali Shiba anaishi. And then alifika 5 meters, 500 meters away from where Shiba anaishi, na alikuwa na mbele yake kulikuwa na two men in a motorbike. These two men ndo walikuwa wanamlead. So mahali Sharon alikuwa amepark, these two men went mpaka mahali Shiba anaishi, took Shiba, took her, brought her to the car.
Now 500 meters from where Shiba lives, eh?
Exactly. Yeah. Wakamchukua. Actually they dragged her. Wakamchukua, wakamleta mpaka kwa hiyo gari ya Sharon. Hiyo gari ikarudi mpaka Allsops, and then they exchanged the vehicle. They exchanged the vehicle, wakachukua hiyo Benz. Ndio hiyo Benz ilikuwa ina head side za town. And then this Nissan Sunny ilikuwa inaelekea side za Ruiru, hiyo Thika Road. Yeah.
So sasa tuko Allsops. Kuna Nissan Sunny yenye imechukua Shiba. Imehead to Ruiru, like inaenda Thika.
No, walibadilisha gari.
Oh, walibadilisha gari.
Yeah. So hiyo Benz ndo walichukua wakaenda nayo, nikawa naenda side za town. And then this Nissan Sunny,
Na sasa kwa Benz nani yako kwa Benz?
kwa Benz, kulikuwa na driver wa Sharon, alafu kulikuwa na Sharon, Shiba, and then this Nduthi guys au walienda tu. Like I didn't quite get mahali walienda. Yeah.
Na kwa Nissan Sunny nani ameenda na Nissan Sunny?
Nissan Sunny pia ilikuwa na driver mwingine. Yeah.
Haya, you told me that you have the evidence that Yuzzy pia alikuwa involved. Alikuwa involved aje?
According to the text, each and every place Sharon alikuwa na update Yuzzy.
Yuzzy.
Yeah. And then Yuzzy alikuwa na inform the friend Mike about everything that was happening. Yeah.
So it was rotating between three people. Yuzzy, Sharon and Mike.
Exactly.
And who are you to Mike?
Okay, that's not of importance right now. Right now ni Shiba apatikane and then we'll talk about that.
Haya, Yuzzy. Have you ever met with this girl anywhere?
No, actually this is my first time to see her.
It's your first time to see her. And the story that she is giving, is it true? Do you know anybody by Mike? Or she's giving us a false story?
The story itself, mi nimekuwa keen sana nikisikiza and I don't see a relevant evidence that I'm involved in that story. Vile alienda na Nissan akaenda Ruiru.
Were you not conversing with Sharon?
Sharon, as actually she said, tumekaa for some time before talking. I think when wamekuwa wamekifuata hii story wameona from the previous episode. She said so. Unaona? So tumekaa for some time bila kutext. Unaona? So what she's saying, it is not relevant of the fact that akona evidence. Umeget point yangu? So akona evidence, anasema akona screenshot and stuff. I think the best thing ni ya kuonyesha hizo evidence ama atuonyeshe. Then you know?
Before tufike kwa evidence, eh? But before ni kucall tukiwa na Yuzzy tulikuwa tumeongea na yeye before, si ndio? Ukaniambia uko mpaka na evidence yenye Yuzzy na Sharon penye walienda kupangia hii mambo yote. Hebu tuelezee.
Venye nilikam kulearn about all this, actually ilikuwa bado kwa text from Mike's phone. So what I did, I had to follow closely because Shiba is my own friend. As much as we've not been talking for a while, actually hizi vitu nimekuwa nikiona YouTube ndo zilini trigger. And I was like, I have to find her. I have to help you guys find her. So nimekuwa keen following each and every step yenye Sharon alikuwa na take, yenye Yuzzy alikuwa na take. I was there. Yeah.
I have a question, Stano.
Na
How does she know me? How?
Unajua Yuzzy aje?
because I know your friend and I know that you're close.
Stano,
I'm a friend of your friend.
that one, maybe yes or maybe no. But as for me, I have a lot of friends, right? How come sijui huyu Mike? Huyu Mike anasema.
Can you show him the picture of Mike?
Actually, I have a photo yenye walikuwa wamepiga wakiwa pamoja. Ebu let me show you. Here.
Yuzzy, I can see the photo myself.
Yeah, I can see
You remember venye mlikuwa mmeenda party?
this is me actually. But this guy, on 100%, I not with this guy.
Huu sikatai ni mimi.
But huyu mwenye ako kwa picha ni wewe.
Hata unaweza onyesha camera on stuff. This is me.
Eh.
But this guy, no.
So this guy is the mic.
But this photo has the location.
Is
Mbona ukatae?
yeah, by the way, I can even see the location.
Sijakataa.
It's around Kiambu Road.
Hii picha ni mimi. Sino? Mimi nakaa hapo Allsops.
Because hapa hivi sinaona hapa hivi location, sinaona ni Kiambu Road.
Yeah, naona location, but the point is, this is me.
Eh.
But this guy, Mike, sijui unamuita Mike, I don't know that Mike.
So unamaanisha aje huyu si wewe mlipiga na yeye?
This might be a Photoshop.
Hebu toa screenshots.
So, ni Photoshop, si ndio?
Toa screenshots.
The same same photo was the one that was posted on Instagram. Kama ni Photoshop.
Wacha atoe hizo screenshot.
Na ukatagiwa.
Hebu toa toa tuone.
Mi kwanza, let me tell you Stano, wacha nikuambie kitu moja. Wacha nikwambie kitu moja. Nataka kujua ukweli. Nataka kujua what is revolving all around, eh? Because each and every person mwenye anakam hapa kwa show, anakam up with a story. Unaona? A story, a story, a story, a story. Unaona?
Hebu toa. Yeah, by the way, I can they see the Instagram ya Mike. Na already unaona picha iko already na 5000 likes.
Yeah. Yeah, iko na hata amenitag actually, but amenitag, this is me, this is my account, huh?
Na hii by the way si unaona amekutaga hapa.
Hii si Yuzzy, this is my account.
Aha. Aha.
But the point is, this guy, I 100% don't know him.
You don't know him, are you sure?
Kuongea ukweli, I don't know this Mike, huh? But the picture, unajua numbers count, haziwezi kataa.
Okay. You know, ngoja ngoja kwanza nimeona hapa hivi kwanza umecomment kwa hii picha. Ama huu siwe umecomment?
No, this is not my account. Underscore Yuzzy, that is mine.
Eh.
Yuzzy, this is not mine.
Huu si wewe.
Yangu ni underscore Yuzzy. Okay. Ebu acha tufungue hii kitu.
You mean this is a pseudo account?
Acha tuone because you see the post are, hizi ni picha zangu, unaona? Hii picha hata amepost hii ya saa hii ya 24 hours ago.
24 hours ago.
I never posted something yesterday.
Na already iko na 3
I don't have a skiza because ndo uniamini sasa vile namaanisha. Mimi sijapost kitu jana usiku. Then wacha tuone 2 days ago, 3 days ago.
You mean this is a pseudo account?
Reason being, I don't have a phone.
Eh.
Simu yangu iko na DCI, you know that, right?
Eh.
Unajua hiyo pia yeye. Then how did I post even in the morning picha na sina simu?
Akenga.
Achana na hizo, sawa? Just check on the photo that I've told you about. Leave alone all this. Maybe someone might have come up with a pseudo account, but this photo is too good to be true, bana.
Okay.
What about, okay, let's go on with more evidence, eh? Haya, tell us more about the evidence. Najua hatutaki vipindi, tunataka tuwekelee evidence.
Bana, no maana that is why nimekaa chini nikasikiza, nika waste time, nikafanya nini?
Ndio maana nataka tuwekelee evidence yote kwa meza.
Unaona? Huwezi niambia yes, sikatai picha ni mimi, that is me.
Aha.
But nawezaje post even 9 hours? I don't have a phone, man. Sina simu.
Acha basi tuendelee.
Hizi picha ni ile time walipatana na Sharon when they were planning all this.
Aha. Yeah, I can see this.
Yeah. They actually met in a hotel in Lavington.
Inaonekana ni kwa hoteli.
Nakwambia I was following closely kila kitu that was happening.
Yuzzy, Yuzzy. No, kwanza ngoja. I can even see hadi dressing code ya Sharon ndio alikam nayo ile wakati walimit na Shiba. Are you the two of you here? Na naona pia hapa kuna mtu watatu. Who is the third guy?
Okay, let me tell you the whole thing how vile iko, sio?
Angoja kwanza, hii picha ni yako kwanza. Look.
Yeah, sikatai, huu ni mimi, sijakataa.
Na huyu ni Sharon.
Unajua siwezi jidanganya.
Na huyu ni Sharon.
Huu ni Sharon ya.
Hii ni Photoshop ama ni the real picture?
This is a Photoshop. Reason being, acha nikwambie vile. Nimekupea very good example.
Eh.
Angalia hiyo picha ilipostiwa lini. Angalia, tell us yourself.
Naona kwanza ni screenshot.
Yeah, when was it posted? Because iko na soma hapa. Angalia ilipostiwa lini?
Naona ni 3 days ago.
3 days ago.
Eh.
Ha, juzi, sijui ni juzi ama ni lini ulikuwa unanipigia simu ukiwa na Sharon mwenyewe. Si ndio? You called me wewe mwenyewe. Ukaniambia sijui tuko na Sharon, sijui tuko na nini, wala kuja ukweli. Si ndio? 3 days ago.
Ah, ngoja ngoja, huyu amekuja kutupea evidence.
Achana na screenshot, sawa?
So tuambie hapa nini kilikuwa kina happen. Penye wako na huyu na Sharon na huyu watatu, nini kinaendelea hapo?
Achana na screenshot. Unaona hii picha iko nyuma, it's a photo.
Eh.
It's an actual photo of where you are.
Eh.
You are in Lavington, sorry, at 9 a.m. planning everything. I also have an audio.
Aha. So walikuwa na plan na nani?
Hebu let me.
I think wacha nikwambie kitu moja
Sharon
Eh.
Stano.
and Yuzzy walikuwa na plan venye watachukua Shiba sababu Yuzzy alikataliwa na Shiba.
Eh. Eh.
That's the first thing. And that is why ameconnive na Sharon, because he doesn't like the fact that his own friend, his own very good friend, wants to marry who? Shiba.
Shiba.
Yeah, exactly.
Aha.
Yeah, so that's what I was talking about. And then there's a weekend, it was, when was it?
Ngoja kwanza hii. Hii anauliza kama amemchukua. Okay, Yuzzy.
Yeah.
Hii naona ni ile namba jana ulikuwa umezima.
Yeah.
Hii ni ile namba, si naona hii namba hapa juu.
Yeah, this is my number. 702. Yeah, this is my number.
It's your number, si ndio?
Yeah, I want to see the post. The post, they are very important.
Ndio nauliza aje hii screenshot kwanza nimekuwa interested nayo sana. Hapa hivi penye unauliza kama umemchukua already. Ni nini hapo mlikuwa mna converse?
Ni wana kwambia unless I tell you the whole thing venye inaenda, huwezi elewa.
Hebu tuambie the whole thing.
Unaona? Because haya, the photos zenye anasema nilikuwa Kiambu search vitu kama hizo, that is me.
Tuambie the whole thing.
Anasema tulikuwa na Lavington that evening at 9. Hata actually nilitoka huko around kitu saa 6 usiku. That was me.
Exactly. Si unaona nakubali.
Lavington.
Let me tell you the story venye ilienda. That is me. Unaona? Hata ukienda mwenye ako hapo aende on my IG Yuzzy_Yuzzy, ataona what I posted, the photos zenye ziko hapo, locations zenye ziko, because everything is there. Unaona? But hizi picha tuko na Sharon, no. Hatujaona na Sharon lately. Hakuna place tumepatana. You had her juzi kwa shows juu ukimuuliza nini ile time ulinipigia, hatukuwa na yeye. And then the same time my picture and my location ziko pamoja na Sharon na zinaulizana tulimchukua saa ngapi. Why can't you think? Reason up, niambie. I don't have a phone. I don't have, that is me, sikatai, picha ni zangu. Na post aje 9 hours ago, 2 days ago, 3 days ago.
Which phone? Ngoja, ngoja, ngoja kiasi.
Come on.
Wewe ukiona kulingana na wewe anatumia simu gani?
Kwanza ako na line yenye haiwezi tresiwa. That's a fact. That's why I'm telling you all this. This person is just lying to you. He's just playing innocent. Nyinyi hamuoni hiyo. Cheki, amekwambia alikuwa Lavington na amekubali hizo masaa zenye alikuwa. Is it a coincidence? Yeye na Sharon wako Lavington planning everything that was happening.
Okay, wewe ile siku mlikuwa wewe na Sharon Lavington, nini kilikuwa kinaendelea?
That was even before hata umuite kwa show. Unaona, hiyo ilikuwa way before hata umuite kwa show yoyote. Hata ukiangalia my post on first of all, I think huyu msichana she has been following me.
Haya, umetuacha
Amekuwa akinifuata everywhere I go, kila place zote.
kiasi, kuna pahali umetuacha. Umetuacha Allsops. Gari moja imeenda Thika, imeenda na Thika Road. Ingine imepanda kama inaenda Tao. Aha, what happened after that?
I had to take a bike, nikafuata hiyo gari naenda town.
Aha.
Though I wasn't so close. Nilikuwa nafuata at a distance. You see? So venye nilikuwa nafuata wali branch. You see, ukifika nje ya town, there's a road that inaenda kwa tunnel.
Aha.
Kuna barabara inapanda hivi and then kuna barabara sasa inaenda town.
Inaenda Ngara na ingine inaenda Westlands.
Yeah. So waka branch nikawa naenda Westlands.
Aha.
I had to follow, sikuwa karibu na gari because lazima ni wange notice. What I did,
And who was giving you all this information about how everything is happening?
no one was giving me information. The moment I got the clue of them wanting to kidnap Shiba, that's when I started following them. And I got the information from his friend mwenye anakataa, mwenye anaitwa Mike.
Mike.
Yeah, exactly. So since nipate hiyo information, I started following them karibu sana. I was following Yuzzy sana because he was the mastermind. You see?
So Yuzzy was the mastermind, but he was not there physically. Or was he there physically?
Sometimes he was there physically and sometimes alikuwa anatumana.
Aha.
Unaona?
Aha.
Indirectly nilikuwa na get the information because Mike could not hide from me anything. Like he could not hide anything from me. You see?
Aha. Sasa tumeingia kwa tunnel.
So akapanda hivyo straight. And then there's a place they entered. Venye waliingia, Sharon alishuka gari and then the vehicle ikaendelea kuenda. So I was so curious and then I was in a dilemma. I asked myself, niingie nikae na Sharon hapo nimfuatilie ama I just go with the car? I decided to go with the car. Remember ni Benz. So tukapanda nayo. Kufika West, there's a route they took, I can't quite remember. Wakachukua hiyo barabara and then wakafika kwa roundabout, wakaturn left. Still following them. Venye waliturn left, waliingia kwa a certain building, haikukuwa na jina or anything. Yeah. Venye waliingia, singe manage kuingia huko ndani.
Yeah, singe
So now wameingia sasa kwa gari, wameingia wakiwa ndani ya gari. Na Sharon tulimwacha nyuma.
yeah. Yeah, Sharon alibaki hapo kwa hoteli. Yeah. And then I decided to go back home. When I was at home, nikaamua kuchukua simu ya Mike. You see, I actually borrowed his phone. Venye nilimwomba simu, bado because I also have the passwords. Bado nikiangalia hiyo simu, I'm like, hapana, there's something fishy going on. Like, wanasema simu iko na DCI. And then Yuzzy is talking to Mike. How? Does it even add up?
Yuzzy, when was the last time you talked with Mike?
I even don't know that Mike, so I don't know the last thing.
You don't know Mike. Are you sure for sure you don't know Mike?
I think if they're talking, anaweza kupatia hata namba umpigie. Basi kama tunaweza mpigia.
Go on with this.
And one, I have a question. Huh? For how long have you been following me?
That's not important.
It is important
Yeah.
Okay, go on.
because hakuna venye unaweza fake all my movements and yet so that means you are not working alone. Haufanyi kazi peke yako. And who are you by the way? Umesema unaitwa Kehura, Akenga sijui nini. You're not working alone. Umekuwa ukinifuata all steps. And that is why you have a very good
But let me ask first. Let me ask this question. Eh? The story that she is telling us, is it true?
I don't know anything about that.
Okay, Akenga, go on with the story.
So these are the people I was talking about. Eh? Hawa ndio watu wananifuata. Sikatai I'm a celebrity, vitu kaa hizo. I have a lot of enemies. Hakuna venye unaweza come up kuni approach saying that umekuwa ukinifuata for some time. For all that time, uko na good evidence. Sijui nilikuwa wapi, sijui nilienda wapi. So that means you're not working alone. Na umekuwa ukinifuata. And I think I'll figure out what I can do about that. Huyu simjui, nimemwona for the first time.
Okay, go on with the story. Let her give out her story.
Maybe let me show you some photos here. These photos, I'm the one who personally took them. The second meeting after wamechukua Shiba. The second meeting, huyu?
Kwenye uliona tumepeleka Shiba, mbona hukufuata huko kwa kitoe wewe Shiba yako?
Because kulikuwa na security, ningeingia aje? Because sikukuwa na wafuata ati bumper to bumper. No.
Then ulikuwa unafuata nini basi kama hukuwa unafuata bumper to bumper? Ulikuwa unafuata nini? What do you have? What can you offer on the table that it is a good evidence? I'm the one.
All these photos I took the second day that you met with Sharon. One day, immediately one day after you guys had taken Shiba. So unataka kusema pia ni uongo?
Okay, is this still Photoshop?
Hii picha ni yangu, sijakataa.
Is it first? Is this you? Huu ni wewe?
Picha, that is me. Picha ni mimi huyu.
Huu ni Sharon?
Huyu ni Sharon.
And who is this, the third person?
But the thing is, Sharon mimi hatujaonana yeye.
Because I'm seeing him, eh? I'm seeing him for now the second time.
Who now?
The third person here. Who is he?
Huyu anaitwa Mike ama huyu mgani huyu?
Huu ni nani kwanza?
That is that one I don't know anything about that because my account it is underscore use.
Kwa huyu mtu nimemwona saa mara ya pili. Kwa ile picha nyingine na kwa hii picha.
This is a photo, it's not an Instagram post, man.
You said you are?
Okay, don't mind about her name, eh?
Exactly.
But I want to ask, is this photo, were you in this photo?
Okay, I think angalia hii picha kwa my post, eh? You'll see it. Iko picha peke yake, hatuna Sharon. Underscore Yuzzy, iko picha peke yake. Sharon hayuko kwa hiyo post. But kwa hii account Sharon tuko na yeye.
Gone with the story. So what was happening in this picture?
In this photo, these people arranged to meet. Unakumbuka akiambia this friend of his, Chalia Sharon, ati yeah, exactly.
Steve.
Akimwambia ati walikuwa na business meeting and then he had to leave because he had other businesses to do. This is the business that he was doing. This is the exact thing that he was supposed to do. Haikukuwa ati ni business legit or something. No. Walikuwa wameenda kudiscuss on what to do with Shiba. You see? So, walikuwa wamediscuss, they've found a tycoon kutoka Uganda. This tycoon is the one who they want to forcefully marry off Shiba to. You get? And then after wame marry off Shiba kwake, they want to take Shiba from Kenya, take her to Uganda, aishi huko, like permanently.
They want to marry off Shiba to Uganda, to a tycoon.
Yeah, exactly. Yeah, mpaka wamemlazimisha kuchukua fingerprints, which is against the law.
Okay, how did this happen?
I saw the
You know, I'm seeing this like a movie. I don't understand. Sielewi.
I know you won't understand. Kama hakubali makosa yake, there's no way you'll understand.
Yuzzy, is this all happening?
Hey, I'm actually so tired of this by the way. Stano, niko tu hapa juu ya heshima yako. Una get?
Okay, first tell us the truth. Have you taken the fingerprints of Shiba?
Fingerprints za Shiba zilichukulia kitambo even before hata kukuja na hizi mascandals, because alikuwa client wetu, ni mtu wa job zetu, unaona?
I are gone with the story.
Sasa tuko na fingerprints zake, tuko na anything.
Okay, it's all right. Let her go on with the story.
It was on Tuesday.
Uh-huh.
It was on Tuesday at 3 p.m. These people went to the Attorney General kulazimisha Shiba aolewe na ye. These are the documents. Look at this. Have a close look at this photo.
What?
Have a close look.
Can I check?
Check. Have also a check.
Because I'm a businessman, huh?
Yeah.
But I can't see any
Stop defending yourself with the term businessman. Come on. Tell the truth for once.
sioni any mark ya gava kwa hii document.
But me, I can see the nini. Si ni muhuri.
The document ndio hiyo, lakini I can't see anything.
Si ni muhuri.
Kama ingekuwa ni business legit walikuwa nayo, ingekuwa na mark hapa. Unaona?
Uh-huh.
Hapa ndo inakuanga. This is a fake document, this is a fake sign. I don't sign like this. You know me. Huwa si sign hivi.
Let her go on with the story.
Let me tell you, huwa si sign hivi. Hii mark imewekwa hapa. Mark kwa document zote za biashara
But si ni muhuri.
Hii si document ya biashara.
inakuanga hapa.
This is a government ni muhuri.
Exactly. This is a document to show that unaona venye nini inakaa. What is this document? What is this document? Affidavit. This is the same as the affidavit that you want to marry this lady.
Alafu, uh-huh.
So after this, I went home. You see? So ndio nikakupigia simu nikakwambia I have all it takes to incriminate this guy. But this guy hakubali makosa yake and all this is real. Like, what do you want me to show you? What do you want me to show you ndo uone yenyewe you're guilty?
Yuzzy. Okay, so you want to mean that they are doing all this, they want to forcibly force Shiba to Uganda.
Exactly.
Where? Yuzzy.
Yeah.
Hii story ni ukweli ama ni movie mnatupea?
Hii story I think hizi ni scandals, scandals, scandals tu.
You know, I am not understanding.
Hizi ni mascandals tu.
Do you mean that all these have been planned venye hatujui?
Hii story yote imekaliwa chini, imechapwa, imenyoroshwa. So what else do you expect? Tuna expect nini ingine?
So who are the masterminds behind the whole of this story?
And then Stano, hakuna venye huyu dem anaweza come out of nowhere and then akuja. Mi simjui, actually simjui, but yeye ananijua more than I know her. Umeget? Mpaka najua every bit of movement yenye na take step, nikitoka hapa niende hapa, nikitoka hata karibu niende kwa choo anajua.
But
I'm work peke yangu, niko na wasi, niko nao kwa job. So that means kuna mtu mwenye ako ndani ana work nao.
who is this Ugandan tycoon behind this?
I know a lot of tycoons.
And who is this Ugandan tycoon involved in this story?
I don't think so, but I have a lot of friends wenye ni matycoon actually.
From Uganda.
Yeah, from Uganda, like 7 of them. Na kwanza next week I'm supposed to
Name three of your best friends. Be three of your best.
and even next week I'm supposed to go there because we have a business. I think kuna mashow.
This guy is telling you total nonsense. There's this, no, listen to me, sawa. There's this Ugandan tycoon who owns a fleet of vehicles. You see? And he has businesses, this is a warehouse. That's the guy that he wants to marry off Shiba to. Na pia Sharon, I know Sharon knows all this. Because the kind of text that I've shown you, I think these texts have everything. I don't know why you guys are still conversing about this.
You know, I can also see the screenshots. You know, I can see the screenshots. But I don't know if we release these screenshots to the public or first we wait for the DCI.
I think what is best ni kila kitu yenye itaamuliwa, I'm ready to face it because I'm 100% sure hii story yote yeah, wacha itumwe.
Because I can see this your number.
Wacha itumwe. Peleka paka kwa Safaricom. Wajue ni watu wangapi wanatumia hiyo namba. DCI, they have my phone, they have everything.
Wacha kujitetea, wacha kujitetea.
Wacha waende. Unaona?
Just accept that wewe ndo the one responsible, you with Sharon.
Stano, as for me, I don't argue with the ladies, eh? Huwa si argue na wasichana ama anything like that. Unaona? So whatever it is, let it happen. Kama ni DCI, wacha waende. Kama ni release, enda kwa Safaricom, jua ni watu wangapi. Because hii information yote, it is all on me. Sharon ndo huyo.
Are you ready? We release these screenshots.
Do what it takes. Bora mjue ukweli.
But you are going to ask the DCI first.
It is good.
If they agree we release the screenshots, we are going to release them on this video.
Endeni. Endeni. Just go. Because story yote ina revolve, it is on Yuzzy. It is on Yuzzy. Come on. Mimi sikatai, I'm a star, I'm a human being like kama yeye, unaona?
Stano, understand this. These are not stories. Mahali imefika, is this a story, man? Is this a story? Unaweza letewa story ya screenshot surely. Mpaka the exact location. These are not stories. This guy is guilty as charged. So, anafaa alete Shiba mahali amemweka. Umesikia? Shiba is
Stano, was there anything else I was supposed to do here?
No, I thank you for your time.
Because history yote, just do what it takes and you said you are sijui a king or whatever. I'll see what I can do.
Stano, understand me. Nikikupigia simu si ati I didn't know what I was doing. I knew all this. And I want Shiba to be okay. Like, I myself can't rest. I'm not okay. I want Shiba to come back home. Even if I just see her and just see that she's okay.
Can you connect us to this mic?
That's what I want. Okay, I'll leave you with his number. You'll talk to him, but we're not on good terms right now. But I hope ataweza kukusaidia.
Hamko in good terms na Mike.
Yeah.
Kwa nini? Kwani ulimwambia una kama kakuzuia ama nini?
No, actually sijamwambia, sikumwambia nikikuja. Yeah.
Okay, thank you by the way for your time and coming as soon as possible as we have called you. And we thank you for your time. Eh? So guys, the truth is about to come out right now. Keep on moving with us. Thank you. So I'm going to kuzindi mpaka kwenye utaishia to make sure you are safe. Right? Okay.
Thank you.
Sawa.